Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vitu vinavyoathiri wanaume ndani ya mwanaume. Wanaume ndani ya mwanaume ni ile hisia, ile hisia ulionayo ndani yako inayokuhakikisha kwamba mimi ni mwanaume. Sawa eh? Lakini hiyo hisia inaambatana hisia na fikra zoko ndani yako kwamba mimi na mwanaume. Ile hisia ulionayo na fikra ulizonazo. Lakini pia kuna aina ya tabia ambazo zinathibitisha kwamba mimi ni mwanaume. Sawa jamani? Mojawapo inaanza kwenye ile ukuaji, wanasema umri bale, adolescence. Ile sauti ambayo inatokea, ule ni wanaume wenyewe uko hapo, na ile inamsaidia mtu kujiamini. Ukiuliza vijana wa kiume ambao wanapita kwenye huo umri, wanaanza kuambia, anaanza kujisikia kama ana nguvu, si ndio? Hiyo hisia hiyo ni wanaume wenyewe uko ndani ya huyo mwanaume. Jamani, sawa? Lakini pia inaambatana na kuna kitu nakiita kwa Kiingereza aggression. Hisia za hasira kwa mwanaume ni kubwa kuliko kwa mwanamke, na hiyo ni wanaume pia. Sawa jamani? Na jambo lingine, ule uwezo wa sexuality ulioko ndani yake, uwezo wa kujamiana ulioko ndani yake unamfanya kuhisi kwamba mimi ni mwanaume, na hiyo inamsaidia kisaikolojia kukaa na mawazo ya kwamba mimi ni mwanaume. Lakini vitu vinavyoathiri hiyo hali ya wanaume mpaka tunafika katika hali ambayo sio nzuri viko vifuatavyo. Mojawapo kinachoathiri huo wanaume, kwa Kiingereza tunasema masculinity. Moja ni tafsiri za wanawake kwamba wanaume ni wakali kupita kiasi. Ile wanawake wanaoona kwamba wanaume ni wakali, wana na ukali wao na nguvu zao zinatuathiri. Wanavyoonyesha hiyo hali na mwanaume akaanza kujiona duni, hiyo hali inaanza kumdhoofisha mwanaume kwamba wanaume bwana, they are aggressive. Hawa watu ni wakali, hawa watu wana masauti makubwa. Kuna mtu mmoja nilienda kumsaidia, binti mmoja hapendi kusikia ile sauti ya adolescence, ile sauti nene ya kijana aliye bale. Sasa nikaanza kumfanyia huduma ya kisaikolojia, nikajua kwamba huyu ana shida. Baadaye akakiri kwamba hicho kitu kimetokana na hali ya mahusiano kati yake yeye na baba akiwa mdogo. Kwa hiyo ikaanza kumwathiri, akaanza kutengeneza hali ya kuchukia ile hali ya wanaume ndani ya wanaume. Kwa hiyo wanawake wanapoona kwamba wanaume ni wakali, wanaume wababe, wanaume hawafai, wanaume wanapenda kuwa kiongozi kiongozi tu na nini na nini, kwa sababu ile hali ya kutamani kuwa kiongozi pia ni hali ya wanaume ndani ya mwanaume. Sasa unapoona kwamba huyu mtu mimi nataka niongoze sio yeye, inadhoofisha sasa ile hali ndani ya mwanaume, na mwanaume akikubaliana hiyo hali anaanza kufifisha hali yake ya wanaume ndani yake mwenyewe. Hiyo ni mojawapo. Lakini wanaume katikati ya jamii tunaona kama vile wanaolaumiwa zaidi kuliko wanawake. They are more blamed than women. Kwa hiyo wanapokuwa wanalaumiwa, wanapopokea zile lawama, zile lawama zinadhoofisha ile hali yao ya kuwa kiongozi, ile hali yao ya kuwa mwanaume kabisa kamili kamili katika maisha yake. Lakini jambo lingine ni ile hali ya kutumia pombe kupita kiasi. Maana yake umevunjika moyo, alafu unaingia kwenye kutumia pombe kupita kiasi, au unatumia madawa ya kulevya. Hivyo vitu vinaathiri ile hali ya kiwanaume ndani yako, kwa sababu tunasema kuna coping mechanism, kuna kitu inaitwa coping mechanism, lakini kuna namna ya kushughulika na tatizo lako pasipo kunywa pombe kupita kiasi. Sasa unapoingia kwenye kunywa pombe kupita kiasi, hiyo hali inafanya nini? Inaanza kuleta shida, kwa sababu unaanza kudhoofika kidogo kidogo, unashindwa kuhisi kwamba mimi ni mwanaume kamili, kwa sababu unaanza kudhoofisha nguvu zako. Jambo lingine ni kila wakati wanawake wanajaribu kudhoofisha ile masculinity ya mwanaume kwa kutamani kuwa juu kuliko mwingine.
Nisomee Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 9 hadi wa 12.
Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Kumilikiwa.
Walakini si wanawake pasipo wanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke. Na vitu vyote asili yake kutoka kwa Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe katika nafsi zenu. Amen.
Ule mstari wa 10 unasema kwa habari ya anatakiwa kumilikiwa, na Mungu alimuumba mwanamke kuwa msaidizi. Sasa anapotamani kutokumilikiwa, kutokukaa chini ya uongozi wa mume wake au mwanaume, na mwanaume akapwaya kwa sababu ya hiyo hali au hiyo tabia ya huyo mwanamke, basi hiyo hali ya wanaume ndani ya mwanaume inaanza kudhoofika kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo mara nyingi hichi kitu kinasumbua. Lakini jambo lingine ambalo limeonekana kisaikolojia ni hili kwamba watoto wa kiume kuna ambao wanakuwa raised na mzazi mmoja, hasa mwanamke. Kwa hiyo anashindwa kupata kocha katika maisha yake, kocha mzuri wa kumcoach kama kijana wa kiume kwenye maisha yake. Na anapokosa kocha mzuri kama mwanaume, anajikuta ile hali yake ya wanaume haikai vizuri, kwa sababu wakati wote yuko na mama, wakati wote yuko na labda dada yake hivyo. Kwa hiyo anaposhindwa kuwa na kocha mzuri wa kumcoach, kumwambia kijana wangu pita hapa, pita hapa, pita hapa, anashindwa. Kwa sababu kisaikolojia tunajua mtu anayemkochi msichana ni mama, mtu anayemkochi mvulana ni baba yake. Sasa baba anapokosekana kumkochi kijana wake wa kiume, huyo kocha akikosekana, huyu mwanaume anashindwa kupata vionjo ndani yake vya kudhibitisha ule wanaume wake ndani, anaanza kuwa mtu wa kupwaya mara kwa mara. Lakini jambo lingine ambalo linadhoofisha na kuleta hofu kwa wanaume ni ile gender roles and conflict, yaani ile kwamba wanawake wote ni sawa, wanaume na kwa wanawake ni sawa, ile propaganda inayoendelea. Lakini tunatakiwa tufike mahali tujue mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na ile niliyosema kwamba wanaume wanalaumiwa kupita kiasi, na wanapolaumiwa kupita kiasi wanapwaya. Wanapopwaya, ile hali yake ya wanaume kujihisi kwamba mimi ni kiongozi katika familia, ni kiongozi kwenye jamii, niko kwa ajili ya kuelekeza maono yangu kama mwanaume, inaanza kudhoofika na kupwaya ndani. Sasa nini cha kufanya? Jambo la kwanza, unapopata tatizo lolote kama mwanaume, ni vizuri ukatumia coping mechanism nzuri kama tulivyofanya michezo hapa. Hiyo ni coping mechanism nzuri ya kupunguza stress na msongo unapokupata katika maisha yako. Lakini jambo lingine, wewe mwenyewe ujiamini, jiamini kama mwanaume. Define yourself, you are a man. Na alafu endelea kukaa hivyo, kuwa na mtazamo sahihi kwamba mimi ni mwanaume, nimezaliwa kuwa mwanaume na role zangu, vitu vya kufanya kama mwanaume ni 1, 2, 3. Ile dhana ya kuwa kiongozi, ile dhana ya kuona kwamba maono yako yatatimia, hiyo iwepo ndani yako ikusaidie. Lakini jambo lingine ni vizuri ukafanya equality relationship, kwamba wewe unapohusiana na jinsia tofauti, basi husiana kwa namna ambayo unadumisha ile hali yako, hisia yako ya kwamba mimi ni mwanaume. Usipende kupwaya. Usipende kupwaya kwamba mimi si mwanaume. Hichi kitu kitakusumbua. Ukitishiwa, kama kwenye Biblia tunajua kuna mmoja alitishiwa na mwanamke anaitwa Elia. Alivyotishiwa na Jezebel, alipwaya akatamani kwenda kujiua. Sasa usipwae unapopata ile shutuma kutoka kwa jinsia ya kike. Vizuri ukatulia. Lakini kitu kingine ni vizuri ukaepuka kujilaumu. Usijilaumu kupita kiasi, kwa sababu ukijilaumu unafifisha ile hali yako ya wanaume ndani yako kama mwanaume. Usififishe hiyo hali, usijilaumu. Kama umefanya kosa, tubu kwa Mungu, jirekebishe, Tembea vizuri kama uliyeumbwa mwanaume, ni muhimu sana. Usijilaumu kupita kiasi, usinyong'onyee kupita kiasi ukashindwa kuchukua majukumu yako kama mwanaume. Lakini kwa wale ambao wako kwenye ndoa, ongea na mwenzi wako, nafasi yako na nafasi yake vikae bayana. Sawa jamani? Hivi vitu ni vya muhimu sana kuongea. Kama ni kwenye ndoa, ongea, nafasi ikae sawa sawa. Mimi ni kichwa, wewe ni msaidizi. Hivi msaidizi anafanya nini? Hivi kichwa kinafanya nini? Msilaumiane, lakini ongeeni, mpatane, ili kwamba wewe ubaki kuwa katika nafasi yako. Tusipwae kupita kiasi na kuvunjika moyo na kukata tamaa na tukajikuta tunaingia kwenye ulevi kupita kiasi. Lakini jambo lingine la kufanya, kama umepwaya kupita kiasi, tunajua kabisa hata nguvu za kiume sasa zinaanza kudhoofika. Muone mtaalamu wa kisaikolojia akusaidie ili ile hali ya kupwaya na tafsiri ulionayo ambayo si sahihi ndani yako ianze kuondoka, uanze kujijenga kwa namna nyingine ya tofauti. Kitu kingine tunasema develop proper image about being a man. Yaani uwe na tafsiri na mtazamo sahihi kwamba mimi ni mwanaume, na hiyo itakusaidia ili uweze ku move kama mwanaume, uweze kuishi kama mwanaume, usipwae mahali popote.